Manchester United wanajiandaa kutimiza masharti ya Borussia Dortmund huku wakijiandaa kusaini mkataba na mshambuliaji wa England Jadon Sancho. Timu hiyo ya Ujerumani huenda ikadai pound milioni 100 kwa ajili ya kijana huyu mwenye umri wa miaka 19. Meneja wa Newcastle Steve Bruce anapanga kuweka dau la mkopo kwa ajili ya mchezaji wa safu ya ulinzi wa timu ya Chelsea mwenye umri wa miaka 19 anayecheza timu ya England ya vijana wenye chini ya umri wa miaka 20 Reece James. Kurejea kwa wachezaji mkopo wa Real akiwemo Dani Ceballos mwenye umri wa miaka 23 katika Arsenal kunaweza kuongeza fursa ya kuweka dau kwa ajili ya kiungo wa safu ya mshambuliaji wa Paris Saint-Germain Faransa Kylian Mbappe mwenye umri wa miaka 20. Kiungo wa kati wa Barcelona raia wa Croatia Ivan Rakitic mwenye umri wa miaka 31 yuko tayari kwa ofa katika kipindi cha uhamisho wa wachezaji mwezi Januari, huku Manchester United na Juventus wakimfuatilia mchezaji huyo. Southampton wanamtaka Eric Stoffels ambaye amekuwa akifanya kazi katika klabu ya Schalke na Lokomotiv Moscow awe mkurugenzi wao mpya wa mchezo, huku Manchester United pia wakiwa na nia ya kumwajiri mkurugenzi huyu mwenye umri wa miaka 48. Liverpool walivaa fulana maalum katika mechi yao dhidi ya Tottenham iliyokuwa na maandishi Future Makers ili kutangazia umma kuhusu azma ya mdhamini wao mkuu wa Global Initiative ya kukabiliana na ukosefu wa usawa kwa kuwezesha kizazi kijacho kujifunza kupata riziki na ukuaji. Mpiga picha mmoja anapanga kutuma ujumbe wa malipo kwa klabu ya Brescia kwa kumpasulia kamera yake baada ya mchezaji wa zamani wa safu ya mshambuliaji wa Liverpool na Manchester Mario Balotelli mwenye miaka 29 kupiga teke baada ya kukasirika alipoondolewa uwanjani na kuingizwa kwa mchezaji mwingine. Kwa taarifa mbalimbali za michezo na burudani, karibu kusubscribe J19 TV, karibu.